Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Ali Shaban Kamwe, inawezekana leo ndo ikawa ni siku ambayo wachezaji wa kikosi cha Young Africans wanaanza kurejea tena rasmi kambi mara baada ya kuwa na mapumziko ya Christmas na mwaka mpya. Rasmi Young Africans wanarejea kambini kwa ajili ya kujiandaa kwanza na michuano ya Mapinduzi ambayo imeanza kutimua vumbi tangu jana pale Zanzibar, na mara baada ya hapo Young Africans wataendelea na mazoezi hayo pasipokuwa na ukomo mpaka pale ligi itakaporejea ama mpaka pale ambapo michuano ya Afrika itakaporejea. Young Africans wametoa wachezaji kadhaa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, lakini kwenye timu mbalimbali kama vile Mali ambapo mchezaji goalkeeper Djigui Diarra anacheza kule na amekuwa akipata mechi za kucheza mara kwa mara. So Young Africans leo wanarejea tena kambi, tunatarajia kuwaona akina Pacome Zouzoua, akina wachezaji akina Mohamed Doumbia, tunazungumzia Andy Mbombo Boyeli, hao wote inabidi warejee kambi na pia watakuwa wanaenda kucheza kule Zanzibar ambapo sasa watakuwa wanapata game time, lakini pia mwalimu atakuwa anaendelea kukisuka kikosi chake taratibu. Kumbuka kocha Pedro Gonçalves tangu amefika hapa nchini Tanzania hajapata time ya kukaa na timu kwa muda mrefu sana, kwa sababu alipatana na timu ikiwa kwenye mwendo, kwa maana ilikuwa inahitaji kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, akaichukua pale, na timu ilikuwa na mechi nyingi nzito back to back, na amewaongoza Young Africans so far so good, hajapoteza mchezo zaidi ya kupata sare peke yake. So kimsingi aliendelea kuendeleza Young Africans pale pale alipoikuta, lakini as a coach hakuwa amepata muda wa kutosha. But this time around tunaweza sema ameupata muda wa kutosha, kwa sababu hapa kulikuwa kuna siku takriban 40 kabla ya kuishuhudia ligi zikianza kurejelea tena. So Young Africans leo wanarejea kambini. Asante na bye bye.